Mheshimiwa Kassim Majaliwa tayari kwa kuchanjwa. Shughuli hii ina kuja ewe Mtanzania baada ya wataalamu kujiridhisha kwamba chanjo ni salama kwa ajili ya maisha ya Tanzania. Rais Samia Suluhu Hassan amesema kamwe hawezi kuingia mstari wa mbele kuhatarisha maisha yake, lakini pia kuhatarisha maisha ya Watanzania, akisema yeye ni mama wa watoto wanne wanaomtegemea sana, wajukuu zake wanaompenda mno, lakini yeye pia ni mke katika familia yake. Yeye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye ni amiri jeshi mkuu. Majukumu hayo yote na mengine mengi kwa ajili ya nchi ya Tanzania hawezi kuyaacha kwa kuhatarisha maisha. Na waziri mkuu hapa tayari naye anakwenda kuchanjwa ili kuhitimisha kazi hii ambayo sasa inakwenda kuanza na kuiweka Tanzania katika ramani ya mapambano haya ya Uviko 19. Tunatumia silaha mbalimbali, lakini hii ni silaha ya kisasa zaidi ambayo dunia imethibitisha. Gloria Michael, utakuja hapa uzungumza hapa baadaye. Wataalamu wanabainisha kwamba licha ya maswali yaliokuwa yanajitokeza hapo awali kwamba mbona imekuwa ni rahisi sana, wanasema muda umebadilika, teknolojia ni kubwa. Waziri mkuu naye sasa anapata chanjo yake anapata chanjo yake huku akishangiliwa na waziri wa afya Dr. Dorothy Gwajima, ambaye vijana wa mjini wanaweza kuambia leo kaupiga mwingi sana katika hotuba yake kuhusiana na chanjo, akizungumza kitaalamu zaidi. Waziri mkuu tayari amekwisha malizana na chanjo